Tukizungumzia michezo bwana, wiki hii imekuwa ni wiki ngumu sana kwa klabu mbili hizi kwa maana ya Simba na Yanga baada ya kamati ya masaa 72 kuweza kupiga marungu mazito katika timu hizi mbili. Sasa tukiingia kwenu nyie baada ya kupigwa rungu kuhusiana na yule shabiki ambaye aliweza kuingia pale uwanjani na kufanya kitu pale afa akaondoka mkapigwa rungu nyie, lakini vile vile pia Simba kupigwa rungu pia vile vile kwa wachezaji wake wawili Kante pamoja na Soa. Kwanza tuanzie kwenu, rungu mlopigwa nyie umelipokea?
Kwanza sahisha maneno yako, usiseme kamati ya masaa 72. Ukisema kamati ya masaa 72 pale hakuna kamati ya masaa 72. Haya, tuseme kamati tu imeenda kuamua. Usiseme kamati ya masaa 72. Maana yake ukisema kamati ya masaa 72, maana yake hukumu inabidi itoke kabla ya masaa 72 au masaa 72 ikishafika. Kama ikifika wiki mbili, hiyo tena sio masaa 72, watu tu wametoka wameenda kuamua. Maana yake haya maamuzi yameenda kutoka baada ya sisi kupiga kelele. Maana baada ya kupiga, kama hatujapiga kelele, maana yake hayo masaa 72 wasingekutana. Kwa picha inavyoonyesha hapo. Tuulizane mimi na wewe, nakuuliza Musa swala dogo tu. Mechi ya Azam na Simba imechezwa tarehe 7. Maamuzi yamekuja kutoka tarehe ngapi?
Juzi tu hapo.
Tarehe 16. Siku ngapi? Masaa mangapi? Sasa hapo kuna masaa 72? Hakuna masaa 72, tusidanganywe. Unajua mimi kudanganywa danganywa ndio sitaki. Tusidanganywe, tuseme tu kamati imekaa imeamua kwenda kuwafungia wachezaji wa Simba, sawa, na kwenda kuikomoa Yanga pasikuwa na sababu.
Kwani Yanga hapo imekomolewa?
Kama mimi kiongozi wa Yanga siwezi kulipa milioni 5. Kama mimi kiongozi wa Yanga siwezi kulipa milioni 5.
Sasa usilipe ili hoja wakati ndio mshapigwa. Lazima mlipe.
Kwa sababu siwezi kupigwa, sioni kosa la Yanga. She wangu uzuri ile mechi mimi nilikuwepo Dodoma. Bahati mzuri ndio maana naongea na ndio maana naitolea ushahidi. Dodoma mimi nilikuwepo. Mechi mwenyeji sio Yanga. Mwenyeji nani? Coast. Nadhani hizi timu zote Simba, Yanga, Azam, timu zote zinazoshiriki ligi kuu. Sawa, wana Stewart. Wale Stewart wanakaa uwanjani, sawa, hawaangalii mpira, wanaangalia mashabiki. Kwa sababu gani wanaangalia mashabiki? Shabiki akiruka asifike uwanjani. Labda wewe nikuulize, shabiki yule aliyoruka mpaka kaenda golini, mpaka anarudi, anaruka tena anarudi kwa jukwani, Stewart wako wapi?
Wapo.
Wapo. Wamepewa adhabu gani wa Stewart?
Hamna adhabu.
Pili nikuulize swali, mnasema yule shabiki wa Yanga, mna alama gani yule kuwa shabiki wa Yanga? Kwa sababu yule mtu aliyoruka kuingia uwanjani hajavaa jezi ya Yanga. Kama shabiki wa Coast kaenda kwa kadawa.
Sio kwamba ametoka kwenye kikundi chenu labda.
Hajavaa jezi ya Yanga. Mashabiki wa Yanga tukikaa uwanjani, alama zetu ni jezi. Yule shabiki hakuvaa jezi ya Yanga, kaingia uwanjani na katoka. Kama shabiki wa Coast kaenda kuweka dawa, unasemaje shabiki wa Yanga? Ndio maana nakwambia kama mimi kiongozi wa Yanga, kama mimi ningekuwa kiongozi wa Yanga, hii nisingelipa.
Kama wewe Usingelipa kabisa.
Hii nisingelipa. Hapa Yanga kaenda kuonewa. Yaani hapa ameenda kuweka usawa. Simba akapewa adhabu na Yanga apewa adhabu. Hapa hakuna, hapa ni dhulma. Usiogope kuongea. Hii kapandishe. Hapa dhulma.
Na bodi ya ligi wamefanya.
Hapa wamefanya dhulma. Pili, yule shabiki halikimbizwa na mtu wa Simba. Nazungumza mtu wa Simba alivaa jezi ya Simba ya blue, na kama hilo tukio halijafanyika, Azam manake lazima marudio atakuwa nayo. Kama hilo tukio halijafanyika hivyo, mimi nipo tayari wanifungie.
Ya kweli hayo.
Kama haya matukio nayaongea hayapo hivyo, mimi nipo tayari wanifungie.
Upo radhi.
Nipo radhi wanifungie. Kama yule shabiki alivaa jezi ya Yanga, mimi nipo tayari nifungiwe, na kama yule shabiki hajafukuzwa na shabiki aliyovaa jezi ya Simba, mimi nifungiwe. Hapa Yanga anaenda kuhukumiwaje? Hapa Yanga anapigwaje faini? Tujiulize mimi na wewe. Ukiingia ndani ya senyenge, maana yake upo ndani ya uwanja. Sawa? Ukiingia ndani ya senyenge, maana yake upo ndani ya uwanja. Yule aliyovaa jezi ya Simba ya blue mule ndani ya senyenge alifuata nini?
Swali.
Tuulizane ile mechi ya Coast na Yanga. Hapa watu waende kutuambia ama saa 72 hawa wa mchongo. Kwa sababu hii imetolewa kimchongo. La, muda umepita.
Haikutakiwa.
Muda umepita na hii Yanga kaenda kudhulumiwa. Nimekuambia shehe wangu, kama hivi vitu unavyoongea havipo sawa, mimi naongopa, mimi nipo tayari nifungiwe hata milele nisiangalie mpira.
Amua.
Sio kuamua, hii ni dhulma na dhulma haifai. Usiseme tu kwa vile huyu akafanya kosa nimpe adhabu na huyu nimpe adhabu, hapana.
Kwani kilichofanyika ni kwamba kaona Simba amepewa adhabu na wao wakasema ngoja tuwape.
Hapa washaona Simba imekosea. Kwa hiyo Simba amepewa adhabu na Yanga apewa adhabu. Tuweke ngoma draw. Hakuna mpira huo, shehe wangu.
Kwa ni ngoma draw tu.
Wa kwenda kuweka draw mpira huo hakuna. Mtu anofanya adhabu anastahili apewe adhabu, asofanya adhabu achani naye.
Hapo wamekosea kidogo.
Wameteleza hapa, wakakaa waangalie tena. Waende Azamu. Kwa sababu mimi najua hizi mechi Azam ambayo ukienda kumbukumbu zipo, waende kuangalia au wao wamechukua ushahidi gani kuwa yule shabiki wa Yanga. Hapa tunataka ushahidi waliochukua wao, ushahidi gani?
Kwamba huyu ni shabiki wa Yanga.
Huyu ni shabiki wa Yanga, tueleze wao wamechukua ushahidi gani kama yule shabiki wa Yanga. Kwa sababu yule hajavaa jezi ya Yanga na anavyorudi kafukuzwa na shabiki wa Simba. Hapa kuna nini? Huyu wa Simba alioingia huyu, adhabu anapewa nani? Coast, Simba au vipi? Watu wao mpaka leo kimya.
Hana adhabu.
Au uwanjani hawakuwepo, hawakuona hivi vitu.
Walikuwepo.
Kwa hiyo wakae tena chini waturudishie mrejesho mpya, sio huu. Wasitake kutuvuruga. Tunawaambia tena, wasitake kutuvuruga.
Wasivuruge.
Wasituvuruge, tutavurugana.
Ila kulipa
Hatulipi. Kama kiongozi wa Yanga mimi silipi.
ulipi kabisa.
Kama mimi kiongozi wa Yanga silipi.
Upi chochote.
Mimi siogopi chochote kile wangu.
Pia kuangalia katika upande wa Simba tumeona Kante na Soa pia wamepewa adhabu. Kila mtu kapewa adhabu yake. Tuzungumzie kwanza Soa, adhabu ya Soa imekuwa kama ni mwendelezo. Kwako unaliongelea vipi?
Labda nikuambie kitu kimoja. Wewe ukiona mchezaji Yanga wanamkataa, yaani wanamtaka alafu wanamsitishia kumkataa, basi ujue mchezaji hafai. Shehe wangu nakurudia tena, Soa afugiki kama kunguru.
Yaani Soa afugiki kama kunguru huyu jamani.
Nakwambia Soa afugiki kama kunguru. Wewe uliwahi kumuona kunguru kafugwa?
Anapigwa.
Sasa anapigwa. Ndio sawa na Soa afugiki. Kwa sababu nakwambia Soa sisi tulivyokutana naye kwenye shirikisho, Soa alikuja alipigana na Djigui Diarra akachukua umeme. Sawa. Soa huyo huyo amekuja ipo Singida. Sisi tulivyokutana naye Soa akachukua umeme. Sisi tukakaa tukaangalia tukaona hapa hamna kitu. Tukaamua sisi tuachane nao. Kwa vile Simba wanapenda kuingia mkenge, sisi tulivyoingiza mkenge na wao wakaingia mkenge. Imo.
Wakachukua kunguru.
Imo. Wewe unaonaje? Hata ile mechi ya klabu bingwa ndio refa tu mwenzangu na mie tulia. Lakini ibidi achukue umeme. Ukipiga ngumi shehe wangu hakuna kadi ya njano. Refa siku ile kumpa kadi ya njano ya klabu bingwa ilikuwa mahaba. Leo hii wanaona kaenda kufungiwa mechi 5. Kwa hiyo anaenda kuikosti Simba mechi 5. Na ninakwambia akifunguliwa achukui mechi 3 anaenda kufungiwa tena.
Hiyo unaiona kabisa.
Nakwambia sisi tunamjua mabeki wa Tanzania, wakimchokoza kidogo tu anapigana, sisi tunamjua.
Unamuelewa?
Kunguru afugiki.
Ndio maana yake.
Shehe wangu kunguru afugiki. Hii adhabu ya Soa walichelewa. Walitaka kuifunika, kwa hivyo sisi tumetoka kupiga piga kelele ndio kafungiwa. Tunawasisitiza tena na tunawaambia tena. Maana bila kuambia wastuki na wala hawafuatilii. Tunajua Soa aliyofungiwa mechi hizi 5 mpaka dabi hayumo.
Hayupo.
Ehe. Kwa hiyo wasiende kutusimamishia ligi pasikuwa na sababu yoyote kusudi hawa wachezaji wawai. Tunajua hawa wachezaji mpaka dabi hawamo.
Hatupo nao.
Hatupo nao.
Leo hapo.
Kwa hiyo hapa wasiende kutusimamishia makusudi makusudi kusudi wa balance. Si hatuhitaji kubalance. Si huyu mtu tunamhitaji tumpige hata goli 20. Si hatuna huruma naye. Sisi Yanga tupo tayari kufungwa na madereva boda boda, sio Simba.
Yaani nyie mpo kufungwa.
Sisi Yanga tupo tayari kufungwa na madereva boda boda, sio Simba.
Sasa kama itakuwa ni aibu tosha hiyo.
Simba kwetu sisi kama mkate wa boflo.
Tena
Shehe wangu, hayo mkate wa boflo ukiuona mkubwa ukitia kwenye chai unakuwa laini watu wanakula. Ndio sasa Simba kwetu sisi.
unamshusha.
Sio namshusha. Shabiki wa Simba yupo tayari kuomba kifo kuliko kwenda kukutana na Yanga.
NASSORO kweli hayo.
Nakwambia shabiki wa Simba yupo tayari aombe kifo kuliko kwenda kukutana na Yanga.
Kwa kuwa Yanga ni nini yani?
Shehe wangu, wewe ukitaka kujua, wewe angalia, wewe kuna dabi gani duniani mtu kaenda kupigwa double to double mara 6? Wewe umewahi kuiona dabi hiyo? Hii ndio zidi ya Simba. Kwa hiyo Simba akikutana na Yanga, Simba anaweza kuogopa kabla hajakutana na Yanga, anajua kabisa mimi naenda kufa.
Yaani sisi Simba tunamfanya kama ngamia, tunamsomea dua, analala mwenyewe, anaonyesha shingo kiba, si tunachinja.
Lakini Nasoro, umeona matokeo, uliona kweli?
Hayo mimi nimeona, mimi siongelei masuala ya namba, nani mkubwa Afrika, nani mkubwa duniani. Sasa hivi wataongea wao. Sisi hatuna nafasi ya kuongea.
Okay. Asante tu.
Shehe wangu, jana vimetoka viwango vya dunia. Si ushaelewa?
Nakuelewa.
Dunia wametoa viwango vyao upande wa klabu, waulizwa wako wapi? Na tuliwaambia hata ya kafu yanakuja. Shehe wangu, hata ya kafu yanakuja, tusubiri utaona. Sisi tumewahi kuambia tunapeleka anguko kubwa.
Haya wanakuambia kwamba Yanga amekuwa wa saba.
Yanga wa saba,
Simba wa 11.
wa 11. Yaani kashuka, wewe muone hata alivyo kashuka. Duniani Yanga 150. Duniani klabu ya Yanga ipo 150 duniani tunaongea. Duniani wao wapo 195. Mbali sana.
Hiyo tafsiri yake ni nini?
Angalia maendeleo shehe wangu. Hauwezi unataka kwenda kupanda viwango au unataka timu bora unaongozwa na mangungu.
Huwezi.
Hauwezi unataka timu bora. Yaani timu ni mafanikio, wachezaji wa medani za ligi kuu, ukaongozwa na mangungu. Haiwezekani.
Umeona kaongozwa na nani sasa?
Shehe wangu. Haiwezekani tajiri Kanjibai unataka mafanikio. Haiwezekani. Shehe wangu, tajiri wa mpira duniani Waarabu. Uzuri wa Yanga sisi tumepata Mwarabu. Tuna enjoy maisha. Wewe ukitaka pita barabarani utajua huyu shabiki wa Yanga, huyu shabiki wa Simba.